Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi hapa nchini Kenya kulingana na habari ambazo zimechapishwa kwa magazeti siku hii ya leo. Kama vile unaona hapo kwa screen, mtazamaji wangu, inasemekana kwamba end of free education kutoka mwaka wa 2003. Mtazamaji wangu, wa Kenya wamekuwa Mwai Kibaki ndio ali-introduce free education hapa nchini Kenya, na watu wengi sana wakaweza kupata masomo bila malipo sana, haswa primary school, mtazamaji wangu. Lakini sasa hivi inasemekana kwamba hiyo mambo imefika mwisho wake, mtazamaji wangu. Katika serikali ya William Samoei Ruto ameweza kumaliza free education, jambo ambalo, mtazamaji wangu, linawalalamisha Wakenya sana, mtazamaji wangu, haswa wazazi. Wanasema kwamba hii ni njia ya kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye hana pesa mtoto wake ataenda shule tena, na tunajua kwamba elimu ndiyo kitu ambacho kimekuwa kikitumika kwa muda mrefu kuweza kuondoa umaskini, mtazamaji wangu, kwa sababu wakati mtoto wako anaenda shule anasoma, inamaanisha kwamba atapata kazi nzuri, inamaanisha kwamba ataweza kuinua jamii na inamaanisha kwamba umaskini utakuwa umeweza kumalizwa. So hiyo inafika mwisho, na ndio maana unaona watu wanalalamika sana, mtazamaji wangu, watu wanaongea sana, wanasema kwamba no, enough is enough.
And matters after nearly 2 decades of free primary and day secondary education, the burden of educating Kenyan children may soon shift back to parents. With government coffers under strain and a staggering 22 billion capitation shortfall in secondary schools, stakeholders are pushing for shared responsibility. Recent remarks by the Treasury CS John Mbadi hints at looming parental costs, sparking national debate of affordability and the future of accessible education for all.
How free is education in Kenya?
With government funding falling short, parents may soon be called upon to dig deeper into their pockets to support their children's education after nearly 2 decades of free primary and day secondary education. Education Ministry officials cite chronic budget gaps as a key hurdle, prompting a push for shared responsibility to preserve learning quality in strained institutions.
If you feel that at a point it may be difficult for the ministry to afford it, maybe slyly you could also introduce some kind of cost-sharing activity and you tell parents you can assist.
And looking at whether we are able to afford the activities and seeing what can be done in that space, I think it is time to start having that conversation, and then we see how it progresses.
And this is going to be a constitutional issue, that education is free and compulsory. We need to look at it as Kenyans and agree how much is free, how much does it cost to take a child through with increased population.
MPs are raising concerns over the allocation of co-curricular activities, arguing that out of the modest 76 shillings per student, a hefty 40 shillings is taken by government, leaving schools with less than a half to implement programs.
Do a paradigm shift on your policies on disbursement of funds to schools for these activities to occur.
This comes amid revelations that secondary schools face a staggering capitation shortfall of about 22 billion shillings, a gap the government attributes to delays and limitation from the exchequer.
If a head of institution went ahead and procured based on a promise, that is his problem. He should not deal with a promise. 22,000 is a promise. You only deal with what hits your account.
This follows a recent announcement by the Treasury CS revealing plans to shift exam fees costs to parents, a move that has stirred debate over the growing financial burden families may soon shoulder just to ensure their children access basic education. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Thank you, Ann Musungu. And of course, staying with education matters, the 2025-2026 budget will be presented by the Treasury CS John Mbadi Thursday next week. And tonight we focus on the education sector, specifically basic education. The total estimated allocation for the next financial year is around 659.8 billion shillings. And out of that, free day secondary education has been allocated 54.8 billion shillings. Junior secondary school capitation has been allocated 30.9 billion shillings. Free primary education, 7.9 billion shillings. And school feeding program has been allocated 3 billion shillings. Now, it's good to note that education stakeholders are lamenting that the sector is still largely underfunded and millions of learners, both in primary and secondary schools, risk disruption to their education following budget cuts in the 2025-2026 financial year. Essential programs such as the school feeding program and, of course, the Kenya National Examination Council facing severe funding shortages. Remember, this is just the basic education sector, and we'll be breaking down all the numbers as we approach the D-Day, that is next week, Thursday. All right, let's now take a look at what's in store for you in tomorrow's edition of Kenya's bold newspaper, The Standard. The headline is End of Free Education, Trouble Ahead. January 6th, 2003, the day chaos met hope across Kenya. Public schools erupted as President Mwai Kibaki declared free primary education for all. Classrooms overflowed, teachers were overwhelmed, and budgets blown. But for millions, it was a dream realized. Decades later, the dream is fading. Education officials blame chronic underfunding and rising costs. The return of school fees is looming, and with it, the risk of reversing one of Kenya's boldest social gains. Now there we have quotes of the late former President Mwai Kibaki saying how, my fellow countrymen, during our campaigns, we promised to bring into classrooms millions.
So mtazamaji, ni katika utawala wake tu William Samoei Ruto, tunaona kwamba mtazamaji wangu, free education itakuja kufika mwisho. Na ukikumbuka vizuri, hii haikuwa matarajio ya watu, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba William Samoei Ruto ni mtu ambaye jambo la kwanza anasema kwamba ni hustler. Jambo la kwanza anasema kwamba amewahi kutembea na viatu ambazo, mtazamaji wangu, ama amewahi kutembea na viatu mpaka zikaisha zaidi moja. William Ruto ni mtu ambaye alikuwa anasema kwamba amewahi kuwa kusota kabisa, kuwa bila pesa kabisa, kushindwa hata kununua viatu. So tulikuwa tunatarajia kwamba William Samoei Ruto, kwa sababu ni hustler na kwa sababu amepitia matatizo mengi, wakati atapata nafasi ya kuwa rais hawezi akawaumiza Wakenya. Tulikuwa tunatarajia kwamba William Ruto wakati atapata nafasi ya kuwa rais, elimu itakuwa ni bure kabisa, watoto watasoma kabisa mpaka university bila pesa yoyote. Lakini imekuwa tofauti na hivyo, mtazamaji wangu. Badala ya hivyo, unaona wabunge wanajiongezea mshahara. Nimeona wamejiongezea mshahara na 6 billion, lakini elimu expensive. Imebaki ya wale watu ambao wanajiweza, wale watu ambao wako na pesa ndio watasomesha watoto. Wale watu ambao wako chini watabaki kuwa maskini hapo chini. Ni jambo ambalo Wakenya hawangetarajia kwamba katika utawala wake William Ruto itafanyika. Kwa sababu wakati William Ruto alikuwa anatafuta kiti cha urais, alikuwa anasema kwamba yeye ni hustler. Na watu walitarajia kwamba hustlers wote hapa nchini Kenya watakuwa na bahati kupata serikali ya mahustler ambayo itakuwa inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, ambayo itakuwa inaelewa lugha ya mtu ambaye anapata shilingi 500 kwa siku na ako na watoto watano. Lakini saa hii badala ya kuelewa hiyo lugha, huyo mtu ambaye anapata 500 kila siku na ako na watoto watano, bado wanamtax, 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 anabaki na kama 300. So hiyo ni kusaidia ama ni kuharibu zaidi? So watu hawakuwa wanajua kwamba hii mambo itakuja kuwa hivi. Watu walikuwa wanadhani kwamba Ruto atabadilisha mambo mengi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, mambo yamekuwa tofauti, kinyume na vile Wakenya walikuwa wanatarajia. Mambo yamekuwa mabaya zaidi, mambo yameharibika zaidi kuliko vile Wakenya walikuwa wanatarajia kwamba pengine Rais Ruto anaweza akabadilisha mambo. Lakini sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Unadhani kwamba serikali ya William Samoei Ruto imekuja kuharibu mambo ama imetengeneza tengeneza? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.